Vijana wilayani Sengerema mkoani Mwanza wametakiwa kuchangamkia fursa ya mafunzo ya ufundi stadi ili kupata ujuzi utakaowasaidia kuondokana na utegemezi. Sharifa Suleiman anatujuza.
Wa shamba lote hili ekari 50 tutatumia mfumo huu wa sola.
Ni msimamizi na mshauri wa kituo cha mafunzo ya amali cha Buyagu, Padri Revocatus Makonge, akieleza namna miundombinu ya kituo hicho cha mafunzo ya amali itakavyofanya kazi kwa vitendo kwa wanafunzi watakaojiunga hapo kupitia shamba darasa, kikitumia mafunzo ya kilimo na ufugaji kama ni mafunzo mama ya kituo hicho kinachofadhiliwa na Waisrael kwa kuwawezesha vijana wanaotoka katika mazingira magumu.
Mwaka mzima wanafunzi watajifunza kwa vitendo. Patalimwa shamba ile eka lote 50, wanafunzi wanaojifunza general agriculture watafanya practical kwa mwaka mzima, kwa sababu mfumo huu unafanya kazi masaa 10 hadi 11 kwa siku, kila siku kuanzia saa 1 hadi saa 12.
Mchakato wa usajili chini ya VETA ukiwa mbioni kukamilika, Padri Makonge anatumia fursa hii kuwajuza vijana kusoma mafunzo yenye kutatua changamoto za jamii ili kujipatia kipato.
Kwa jamii wasome kozi ambazo zitawafanya waweze kuwa mabwana wa mabwana wa wao wenyewe, a master of themselves, master of your own self. Unakuwa master wa wewe, unajitawala mwenyewe, unaweza ukatengeneza maisha yako mwenyewe. Ndio.
Baadhi ya vijana katika kijiji cha Buyagu wilayani Sengerema wanaona tija ya kituo hicho endapo kikianza kutoa mafunzo ndani ya wilaya hiyo.
Kijana ana uwezo akaanzisha kitu chake yeye mwenyewe, kwa sababu kozi hizi zinaonyesha kabisa kwamba fursa siyo ya kwenda kuajiriwa, ni ya kujiajiri kijana kama kijana.
Chuo hichi kitakapoanza, napenda kuwasisitiza ya kwamba kitapenda kutoa mafunzo mbalimbali ambapo ikiwemo ni ufugaji wa kuku, ufugaji wa nguruwe.
Nawaasa vijana wenzangu mnaomaliza hasa darasa la 7 na kidato cha 4, mje mjiunge na chuo hiki.
Kituo kikianza rasmi kinataraji kuchukua vijana takriban 500 kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania kutokana na kukamilisha mitaala ya miundombinu kujifunzia kivitendo. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Asante Sharifa Suleiman kwa taarifa hiyo. Na sasa